Ko na vijana, je, mnaendeleaje? Leo tumekuja hapa kwa mwaliko yake mheshimiwa wetu Abdul ambaye tunafanya kazi na yeye, na pia kusindikiza mheshimiwa naibu wa rais wa jamhuri yetu ya Kenya, Mheshimiwa Kithure Kindiki. Tumekuja kwa minajili ya usaidizi ya wakina mama, na kwa sababu hiyo ni ahadi yenye rais mwenyewe alifanya na watu ya hapa kwamba ikifika wakati tutakuja kusaidia nyinyi kwa mambo ya mabarabara, stima, maji, masoko, manyumba na kadhalika. Lakini pia akasema lazima tuwasaidie wale wamama ambao wako chini, pia tukuje baadaye tusaidie vijana ambao wako chini, na ndio sababu leo tumeandamana na mheshimiwa naibu wa rais kuhakikisha kwamba wamama wetu pia wamepata hela ya kufanyia biashara. Mmetupokea? Nataka niseme kwa ufupi kwamba Kenya yetu ni nchi yetu na ni nchi moja, na tunaipenda nchi yetu. Wale ambao wanataka kusambaratisha nchi yetu tunawapea notice kwamba hii nchi lazima ikae kitu moja, hii nchi lazima ikue na amani, kwa sababu sisi tumeisoma na tumeiangalia nchi zingine ambayo waliharibu nchi yao. Kwa hivyo sisi watu ambaye tunapenda nchi yetu tunawaambia hawa kwamba hatutaki Kenya yetu iharibike. Kenya yetu lazima ikae kwa amani. Ya mwisho, mimi nataka tushukuru rais kwa sababu mimi kama nyinyi ninaishi kwa kaunti ambayo inapakana na nchi nyingine, na kwa muda mrefu sana sisi na watoto wetu na wazazi wetu wamekuwa wakipelekwa kufanyiwa vetting, kazi ngumu yenye mpaka uandikiwe na watu kama 10, ati ijulikane wewe ni Mkenya, ati wewe ni mama yako ni nani, baba yako ni nani, babu yako ni nani, ati mpaka uonekana kama wewe sio mwenyeji wa nchi hii.
Meja Teko. Nani?
Sisi tumeshukuru rais kwa sababu ametuifanya tujulikane leo kwamba sisi ni Wakenya, na ninajua nyinyi watu ya area hii, watu ya Mandera, watu ya Elwak, nyinyi pia mnapata identity cards kama Wakenya wengine. Nyinyi pia mtapiga kura kama Wakenya wengine. Nyinyi mtapata kila kitu yenye Wakenya wengine wanaipata kama Wakenya wengine. Hivyo tunasema Rais William Ruto ni tu, William Ruto ni tu, na mbunge yenu ni tu, ama ni long term.
Aya.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wacha tuite Meja Tego.
Mimi nimeletea nyinyi shilingi 100,000.
Wacha tuite Meja Tego kwa makofi kutoka Garissa.
Asante.
Meja Tego. Wapi makofi ya Meja Tego?